Ili popote pale ulipo ama popote pale walipo wanapojitolea basi waweze kuona vile vile pia sisi tunawakumbuka. Lakini mtazamaji, ni vyema kutaja kwamba vile vile Uingereza wanayo siku yao maalum ambayo ni siku ya Alhamisi ifikapo saa 2 kamili jioni, nao pia vile vile huwa wanawakumbuka wahudumu wa afya na wengine wote ambao hutoa huduma muhimu kwenye vita dhidi ya janga la COVID-19. Naitwa Cecilia Wakesho Madhuva, hizi ni taarifa za leo mashinani awamu ya pili. Moja kwa moja tuanze taarifa zetu. Hebu fikiria mtazamaji, kuna janga la korona ambalo limeathiri kila mmoja wetu, kisha ukumbwe na janga lingine la mafuriko, ulazimike kufurushwa kwako baada ya makazi yako kusombwa na mafuriko. Hatimaye unaishia kwenye kambi ya wakimbizi wa ndani kwa ndani, na isitoshe mwanako anaugua maradhi ya ajabu yasiyojulikana. Ndio masaibu yanayomkumba mama mmoja kwa jina Nasra Mohamed ambaye ni mwathiriwa wa mafuriko anayeishi kwenye kambi ya Ziwani mjini Garissa. Inasemekana hawajui ugonjwa unaomwandama mwanawe Jama Faisal ni upi, ambaye amepoza sehemu ya miguu na kutia msumari moto kwenye kidonda. Hawana uwezo wa kugharamia matibabu yake. Mwanahabari wetu Hamza Yusuf alizuru kambi hiyo na sasa tupate taarifa hiyo. Naam, kunradhi mtazamaji, kidogo taarifa hiyo inaarifiwa kwamba ilikuwa na hitilafu, lakini tusonge mbele ambapo wakazi wa wadi ya naarifiwa kwamba taarifa hiyo yuko tayari. Hebu tuipate mtazamaji.
Mtazamaji, maisha ya upweke na huzuni imetanda katika familia ya mtoto Jamal. Ni mtoto wa miezi 4 tu, alizaliwa miezi 4 iliyopita na amezaliwa na ugonjwa fulani ambapo familia hawaielewi mpaka sasa. Unavyosikia kwa mbali bado analia, na imekuwa hivyo kwa takriban miezi 4 iliyopita, na familia wanasema kwamba walipeleka katika hospitali ya rufaa ya Garissa, hawajapata matibabu yeyote. Na baada ya kukaa hospitali rufaa ya Garissa kwa miezi kama miwili ama miezi kama miwili, kwa mujibu wa mamake mtoto, daktari aliwaarifu kwamba haelewi ugonjwa wa mtoto huyo na hivyo angehitajika kupeleka hospitali za Nairobi ama hospitali za miji mkuu. Familia wanasema kwamba ni vigumu wao kupata gharama ya matibabu ya mtoto huyo. Kwa hivyo sasa amesalia katika kambi hili ambalo wanaoishi ni wale ambao bila shaka wameweza kuathirika baada ya mafuriko, na familia hii wanasema kwamba hawana chochote, hata ni vigumu kugharimu maziwa ya mtoto ambapo kwa pakiti ni kama 1000. Na anasema kwamba ingeweza kumsaidia pakiti hiyo ingeweza kumsaidia kwa takriban siku kama 15 hivi ama nusu mwezi. Tuliweza kuzungumza na familia na walitueleza machungu wanaopitia.
Hii shida ilikuwa imenianzisha niko mjamzito, mimi ndio nilikuwa naumwa, nasikia vibaya, nimekaa mpaka miezi 9 ndo nimeenda nikaenda hospitali, nikaambia, nikawekwa kwa picha, nikamwambia kuja tena. Ile nimeenda nikazaa. Ile nimeenda nikazaa, kuzaa mtoto apumui, akapelekwa kwa oxygen, akiweka oxygen akakaa miezi 2. Alafu ndo tukatolewa, tukaambiwa pumzi yake iko sawa. And then tumeshindwa kuona ugonjwa wote, tukakuja nyumbani.
Haya, tulia hapo.
Alafu ndo tumekuja nyumbani kienyeji, tukaita mwalimu mwingine tukamweka kwa dini, tukamaliza, tukaambia hakuna kitu chochote tunaona. Tukamuita tena mzee mwingine akatuambia kuna mashetani, lakini hiyo tukaona ni uongo. Tukaenda pale nyingine tukaambia hana mashetani, ni akona sijui pneumonia huku ndani. Alafu tumeenda hospitali tena tukarudia, daktari akasema hakuna ugonjwa wote tunaona, hebu endeni nyumbani mjaribu. Shida yake ni kwa mguu na kifuani, kifua ndo hapa inaenda chini alafu inarudi juu. Tukaambia ni asma, alafu tukaenda hospitali akasema si asma, hatujui ni nini miguu, lakini ndo imekaushana, hainyoroki, yaani haikunjani, imenyoroka tu hivyo. Sasa mimi nikiona mtoto rafiki yake amepona anatambaa, mtoto tumezaa, mama tumezaa naye pamoja, mtoto wake sana anatambaa, wangu nikiangalia hivi nataka kulia sana. Sasa mimi najaribu kila pahali popote, mpaka sasa nimechanganyikiwa, hakuna kitu nitafanya, nakaa tu namwangalia.
Sasa ndio saa ingine naona roho yangu inakuanga mbaya. Kwa nini huyu?
Ni shida gani anayo kutoka wakati huu mpaka saa hii, mtoto wa miezi 4. Hata kucheka wenye ile ya mtoto kuonyesha mfano wa kucheka hakuna. Sasa ndio akili kanisimama kitu kufanya huyu mtoto, ndio nikashindwa kuelewa kitu gani nitafanya. Usikini naye ndio saa ingine unafanya mtu mjinga haelewi utafanya nini. Kama una nafasi yako, una pesa zako, unaweza kwenda hata wapi na wapi unatafutia huyu mtoto pengine apata jambo. Lakini sasa inaweza kuwa saa ingine unasikia mtu wako amekufa hapa Bura, unashokosa kitu cha kwenda naye huko. Basi ni kukaa tu. Ndio vile viko sasa nimekaa ama familia imekaa.
Hakuna namna.
Hakuna namna, tunangojea Mwenyezi Mungu mpango wake, mahali ya kumalizia umalizie.
Mtazamaji, kwa sasa familia ya mtoto Jamal wanasubiri yeyote aliye na huruma kujitokeza ili aweze kunusuru maisha yake, angalau kumpeleka katika hospitali za miji ya Nairobi ama maeneo mengine kama vile Mombasa, kwa sababu kwa kuwa sasa mataifa mengi yameweza kufunga mipaka na mataifa mengine, kwa hivyo ni vigumu kuweza kumpeleka mataifa za nje, lakini anachohitaji kwa sasa ni matibabu. Familia hii wanasema kwamba